Happy New Year mtazamaji wa Bongo5 TV. Bila shaka wewe ni mshabiki wa msanii wa muziki Kontawa, msanii huyu ambaye amekuja kwa kasi sana na wimbo wake.
Nshazika wanangu nilowapenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Ah, yeah.
Lakini kuna mengi ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na kufananishwa na rapa marehemu hapa namzungumzia Godzilla ambaye amefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, style zake. Na tukaamua tumtafute Kontawa ili tuzungumze naye mawili matatu. Jina langu ni Yasini Ngitu na kuunganisha naye.
Hilo nilisikia sana, nilisikia kwa watu mashabiki na comment. Kila mtu anaongea kwake. Lakini sasa Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, yeye ndo anaumba. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwa sababu Zila ni mmoja ya brother ambaye nilikuwa namkubali sana. Mungu amlaze mahali pema, lakini moja mimi ni shabiki yake sana. So sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya kufananishwa na Godzilla. So kitu mimi yani pia nafurahia, sio jambo baya. Lakini pia ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Watu wako wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, watu wanafanana. Kwa hiyo mimi
Ni kipindi hichi ama ni muda mrefu wote walikuwa wanakufananisha hivi?
Nafikiri baadhi ya clip zangu mimi kwa zinaonekana kwenye mitandao tokea naanza muziki.
Walikuwa wanasema
Kufuatilia watu waka kama lakini yani kama unaona, sasa ukiona comment ziko nyingi, sio maana na wengi. Ina make sense.
Makes sense. Okay, so far. So lakini ulikuwa unamfuatilia?
Yeah, mimi ni shabiki wa Godzilla. So yani hizo sijui mara kuchumba kumpama, yani magoma kibao tofauti tofauti. Sasa mimi ni shabiki wa muziki mizuri. Yaani mtu yote ambaye anatengeneza muziki mzuri ambao wote yani sina mimi hata ukiniambia msanii ambaye mimi ndio model wangu si yani bado namfuatilia msikiza yeye kuliko msanii yote. Sina, yani mimi nasikiza kila mtu. Ndio maana kitu anapata hichi napata hichi. Ndio maana hata ukisikiza mimi sa muziki yangu kuna leo unaweza kanisikia nimesound hivi, kuna kesho unaweza kanisikia nimesound vile. Napata urahisi huo kwa sababu sijajilimit kwenye ninachokifanya, kwenye kusikiliza pia.
Kusikiliza. Okay. Ni ngoma gani ya Zilla ambayo umeisikiliza kwa muda mrefu sana?
Kuna ngoma inaitwa Stay. Napenda sana Stay. Anaongea vitu vingi akisema Stay. Ngoma moja kali sana, lakini pia naongelea Salasala, naongelea sio kuchumpa la kumpalama. Karibia nyimbo nyingi ambazo ukizipiga hapo na mashairi yote najirecall na yani kichwani yanakuja.
Okay. So far unawaambia nini sana mashabiki wa muziki wako? Tarehe 31 lakini utafunga kama kuna kufungua, una vitu vingi vinakuja. So far.
Bwana, mimi naomba support yao, waendelee kunisupport. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya muziki, kwa ajili ya kufanya muziki ambao utafanya wao wafurahie na waburudike. Lakini pia nawashukuru sana kwa nafasi hii ambayo wamenipa kwa kupokea wimbo wangu kwa mapokezi makubwa na kufanya umekuwa wimbo ambao unapendwa. Sometimes wimbo unaweza kuwa mtu mwingine, kuna wengine pia hawakuwa na uwe mwamko, lakini kutokana na watu wengine kuupenda umefanya watu wengine pia waupende. Kwa hiyo waliofanya waupende na wakafanya wenzao waupende, na washukuru sana. Lakini pia big time kwa wasanii wote ambao walionyesha hisia zao wazi juu ya ule wimbo, kwa sababu imefanya hiyo wimbo mzidi kuspeed. Lakini big time kwa Nay wa Mitego, big time kwa Harmonize, kwa watu wote ambao waliweza kushiriki kwenye project, big time kwa timu yangu nzima ambayo inasimama na mimi hadi sasa hivi tunaposonga, big time kwa producers wote waliofanya kazi ile. Pia big time to you wanaangalia sasa hivi.
Yeah. Tisha sana.
Tumeishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Tumeishi na watu wanaoamini siku kuno siku ya kuchinja kuku. Tumeishi na watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku. Tukaishi na watu wanaoamini kwamba bahati zote alipangiwa bukuku. Hapo mwanzoni tuliamini hatutopata mafanikio, waliotufagilia wakauza mafagio. We, mtani kwetu sio mtu aletoboa sana alitoboa sikio.